Kwa hiyo kiukweli kwa Young Africans wamelamba dume na wamempata mtu sahihi, hata kama hatokuwa regular starter kwenye kikosi cha Yanga, lakini amini ni amini mimi atatumika sana ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu Peter Shalulile ni mwanadamu, kuna matatizo mengi ya kibinadamu, hakuna mwenye garanti na afya yake, mambo ya kifamilia yapo, issues za kibinadamu, udhuru upo, si ndio? Sasa je, Peter Shalulile anapokuwa hayupo kikosini kwako na una mchezo muhimu, unaondoka na nani? Sijui unanielewa? Kina Chekture hawa wapo, lakini bado yani nafikiri umejifunza kitu kwa Pacome Zouzoua. Mchezo wa mwisho kacheza na JKT. Watu mategemeo aume, lakini anapata injury ambazo zimemweka kabisa kwa msimu mzima hato kuwepo. Kwa hiyo hivi vitu kumbe kwenye football vipo na hatujui vitatokea muda gani. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya ni kama kuweka gadi ama kutembea na tahadhari kabla ya hatari. Mimi nawapongeza Yanga, lakini Simba watajilaumu wenyewe pia kumkosa Selemani Mwalimu Gomez. Sawa, wenyewe wanasema hawakuiona thamani hiyo ya mabii kwa Selemani Gomez, lakini pia wao ndo waliomtambulisha huyo mchezaji mara mbili. Ametambulishwa tarehe 22, si ndio? Tarehe 21, tarehe 22 kama sikosea, alitambulishwa na Simba. Baadaye ikatokea mkanganyiko dhidi ya Wydad. Hapa katikati kukawa kama kuna space hivi kati ya Simba na Wydad, kama kuna uzio hivi. Baadaye kwenye kilele cha Simba Day anakuja kutambulishwa kwa mfumo wa macho kwenye screen. Ahmed Ally anajilipua kwa maagizo ya viongozi wake. Viongozi wanaojua wameshamaliza, kumbe Yanga muda mrefu unajua wameanza kufuatilia saini ya Selemani Mwalimu, wanaifukuzia. Wanafukuzia mpango, yani kila hatua ya mpango wa Simba Yanga walikuwa wanaujua. Kwa hiyo Yanga mpaka kumpata Selemani Mwalimu sio kwamba wamekurupuka tu wakamtangaza. Ni hatua ambayo imeanza muda mrefu. Yaani Simba wakitia mguu Yanga wanatulia. Simba wakitoa mguu Yanga wanatia mguu. Bana, nimeona washikaji wamekuja, wanasemaje? Bana hawa bana vile vile wakija wanakuja na ngonjera moja mbili. Maana kwa Simba hizi ni ngonjera zilikuwa. Mwisho wa siku ndo Yanga sasa wenyewe kila ambapo kwenye mushkil kati ya Simba na Wydad wao wanakwenda wanaweka sawa. Ndio maana unaona imekuwa rahisi kwa Yanga kumpata, na Simba hawakumalizana na wasimamizi wa mchezaji Selemani Mwalimu. Na Simba hata wakati wanapeleka fedha ambayo wanaona wao wamelipa Wydad, walilipa fedha lakini walilipa ya msimu ambao walimtumia. Sasa vipi tunaendaje msimu huu? Watu ndio wanaangalia madhaifu yako, wanakupigia mle mle.
Unadhani Simba wao wapi hasa ambako wanakosea? Tumeona tukirudia kipindi cha nyuma yaishatokea kama haya kwa Mbuyu Twite, yametokea tena kwa Suleiman Mwalimu. Inawezekana akawa ni mchezaji wa kawaida, lakini pia ni mchezaji muhimu, kwa sababu kama angekuwa kawaida usingemtaka kucheza hata kwa mkopo kwenye timu yako. Wapi hasa viongozi wa Simba kwa nyakati hizi wanakuwa wanakosea mpaka hivi sasa? Mzabuni naye anaingia kati kuweza kutafuta X factor ambaye anakwenda atacheza ndani ya Simba.
Kwanza kwenye issue ya kukosea hapo, umeona hapa Yanga si wanaonekana wamepatia leo. Wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wanaamini Yanga katika issue ya Selemani Mwalimu wamekosea. Wanaamini ni siasa ambazo anazileta Engineer Hersi Ali Said. Kivipi siasa? Mlikuja na mfumo wa mtatuletea namba 6, hamjamleta namba 6, mnatuletea Gomez ili kufunika issue ya namba 6. Sisi wana Yanga, je, hitaji letu kweli ni striker? Kwenye engo ya striking mbona tunao wengi? Akija anacheza wapi? Lakini kwa muktadha mwingine Yanga unakuwa unawaelewa kwa sababu wanaishi kwenye tafsiri halisi ya kikosi kipana kama ambavyo nimesema, na ligi itakuwa tough back to back, lakini pia michuano ni mingi, wanaamua kutengeneza kikosi kipana. Kwa hiyo unaona hapo katika kuamini na kukosea, wapo pia wanaamini viongozi wa Yanga kwa hili la Gomez wamekosea. Lakini kwa Simba wanakosea wapi? Simba imekuwa ni kawaida yao toka kwa Mbuyu Twite. Simba hawa walishamtambulisha mchezaji anaitwa Lameck Lawi, si unanielewa? Baadaye ikaja kuwa ni ishu ambayo haiwezekani tena. Huyu huyu sio Magori alikuja na mimi moja mbili tatu, yani wanakuaga wakali inapotokea scenario kama hizi. Nafikiri ni kupunguza tempa ya mashabiki wao ili ionekane kwamba hata wao wanashangazwa. Lakini swala la Lameck Lawi uliona lilikuja likapotea likafunikwa kabisa, akaondoka akarejea, chuma inauma Azam, si ndio? Lakini Simba walishamtambulisha hivi hivi. Simba walikurupuka wakatutambulishia mchezaji anaitwa Aweso.
Kama unakumbuka. Wakamtambulisha Aweso kama mchezaji wao, lakini KMC wakaja wakang'aka, Simba wanafanya uhuni. Katokea mvutano mvutano, japo baadaye busara zikatumika, akachezea Simba. Simba sio mara ya kwanza kukurupuka, wamemtambulisha tena huyu mchezaji Selemani Mwalimu Abdallah Gomez mara mbili. Safari yani this time ni mara mbili, na bado mchezaji sio wa kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema Simba hakuna watu makini wa kusimamia vitu hivi. Simba hakuna watu makini wa kusimamia vitu kama hivi. Kwa hiyo kinachoendelea pale Simba Sports Club, nafikiri ipo haja ya kujitafakari, na kama itawezekana wawajibike, kwa sababu imekuwa ni tabia inayojirejea rejea kwao. Tumaini na wana Simba sasa hivi lililobakia peke yake ni kwa Jayrutty.